Karibuni sana.
Asante yangu, habari.
Asante bwana.
Safi safi.
Laki mazingira kama bahati na kwenye tuko tunakuja tusiyategemea kama tutakukuta.
Omi bahati.
Ah, yani kama sisi tumekuja huko imekuwa kama neema kukukuta.
Ukifika kwanza unatakiwa uamkie, usianze kusema oh kama bahati. Ndio nini sasa?
Shikamoo anko.
Mara bafu nishakatazaga masuala yako ya kusuka suka. Eh? Unasuka manywele yako namna hii nini? Utakuja kutongozwa barabarani uje kuwapa watu shida.
Ah, hamna hapo kitani kwenyewe wanajua mimi namba, hawezi kufanya hivyo, unajua?
Namba ngapi wewe? 7.
Ah, hizi namba zetu za kawaida.
Eh? Unazijua namba? 26, 27, 8 au 21, 24.
Sasa mimi mwenyewe nikimwonaga hivyo na enjoy, nikimwona kama dada yangu alifariki.
Mm.
Eh.
Kwa hiyo unapenda hivyo hivyo mwanao akifanya hivyo.
Ah, sasa kuna vitu vinanivutiaga mwenyewe naona kabisa dada yangu nimemkumbuka.
Ah, sawa, haina shida. Semeni kuna nyanya, vitunguu, nazi, vitunguu swaumu, udongo.
Ah, si nadhani tulifuata hivyo basi anko.
Eh.
Kimazingira sasa umejiongeza, kipindi mara mwisho nakuja ilikuwa hapa hivi. Sasa hivi naona limefika hapa. Sema kujichekecha kama hivi mwisho wa siku tutalikuta kule.
Si linakuwa kila siku mvua zikinyesha linaongezeka taratibu.
Ya kweli.
Mm.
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 Mbegu mpya.
Baridi yangu sio hapo mwenyewe nimekuja mwenyewe huyu anko wangu ujue.
Sasa baridi alafu uko hivyo una singlet. Eh?
Ah, yani baridi kwamba fresh kwamba nimekuja na anko wangu, sio baridi ya hivyo.
Wewe nyosha maelezo.
Usiniambie mimi viruga viruga vyako baridi, sijui fresh, sijui nini ndio nini. Fresh air.
Ah, sawa. Ah, yani mimi nimekuja na anko tu tumekufuata wewe hapa.
Umenifuata mimi?
Eh, kuna mazingira anko nini atakupangilia.
Mazingira gani? Mazingira ndo nini?
Anko.
Mazingira ndo nini?
Ngoja kwambia, acha yako wewe. Unajumauma nini bwana? Unajumauma kama kula mbilimbi bwana. Sikia kwambia ndugu yangu. Sawa.
Mm.
Kimazingira ni kwamba
Ha! Wewe naye unarudia sasa mtu mzima.
aha.
Eh.
Yaani ni hivi. Bwana, kuna tatizo. Nadhani wewe unajua una wajomba zako.
Mm.
Hawa?
Ndio.
Sasa huyu ndo mwenye matatizo.
Wa kike wa kiume.
Wa kiume kila ngaso. Anasumbua familia yangu. Umeona bwana? Kila kona tukae tukatulia. Panga tunakosokosa sisi wakosokosa na panga. Ne?
Hilo panga inakuwaje?
Anataka kukata panga. Kweli?
Kisa?
Anadai kwamba Musti kachukua simu ya dada yake. Kamwibia dada yake simu. Kweli? Sasa tukaona hili swala twende kwa heshima. Unajua mjomba ni mama. Kumbe kama ni hivyo tuje kwako kwamba wewe unaweza kuwa ni mtu wa busara, unaweza ukasaidia hili jambo kuliko kukaa tukaa tunakaa tunayumba yumba kama minazi kweli jamani kweli.
Ah, mimi nimekusikiliza sawa bwana.
Ndio.
Unajua yule Kilangasu mpumbavu. Hana akili.
Oh.
Na dada yake naye vile vile mpumbavu.
Oho.
Hana akili.
Aha.
Na kuhusu simu, simu ninayo mimi.
Mm. Mm-mm. We usiniambie unasema nini wewe?
Hiyo simu ninayo mimi.
Ha?
Naomba mnisubiri hapa, alafu tuongozane wote, nitawaeleza kitu.
Eh.
Anko, si unaona ujue mishi kama hizi mimi ndo sizielewagi ujue, si umeona sasa?
Angalizieni hivyo viazi viko 24, nyanya zile pale ziko 200, vitunguu viko 25, kitunguu saumu viko 30. Ushaelewa bwana? Humo kuna udongo ni 15, nazi ziko 13. Nakuamini sana.
Ah, we aminia. Tatizo.
Sema anko, mimi nilikwambia mimi sijachukua simu yao.
Wewe.
Si umeona sasa itikadi hizo ujue mimi ndo sielewagi ujue kashatufukuza sana ujue.
Sasa kumbe muda wote huu kumbe tulikuwa tusingekuwa tumewahi muda mrefu jamani, kumbe mbona kumbe mnasema sijui tambo sijui nini, kumbe tambo lipo huko.
Mimi nakwambia leo ungeniachia tu mimi ningemalizana. Unajua anajifanya anajua kutumia zuna mwenyewe oya. Mwenyewe sio mtu mzuri ujue.
Alafu ukirudi ukafumue, umesikia huko?
Sister.
Ndio.
Vipi, mbona hivyo? Unajua hii mara ya pili na kuona huko sawa kabisa. Nini ambacho kinakusumbua? Alafu unajua kabisa mimi kaka yako nipo, alafu nakaa kinyonge namna hiyo. Unajua sio poa. Kila siku huwa nakupanga unajua.
Mimi najua kaka, lakini nilikuwa navuta subira kwanza, yani nifikirie imekuwaje. Ila kaka, kiukweli mimi nimeibiwa. Nimeibiwa simu yangu.
Ah, sio kweli bwana. Unaibiwa vipi simu? Lile tambo ambalo mimi nimekununulia?
Ndio.
Nani kakuchukulia hilo tambo?
Musti ndo aloniibia. Yaani mimi kila nikikumbuka yeye ndo nilokutana naye, hamna mtu mwingine nilokutana naye.
Musti amekuchukulia tambo?
Ndio ameniibia.
Ina maana Musti huyo hakujui mpaka nafikia hatua anafanya kitu cha ajabu namna hiyo.
Mimi mwenyewe ninashangaa. Kwa sababu yani yeye, yani kila nikifikiria yeye mimi ndo nimekutana naye. Alafu baada tu kukutana naye yeye mimi simu yangu siioni.
Huyu mtoto unaona sasa amekuwa. Na ananijua vizuri sana. Sasa sikiliza. Mimi hilo tambo nakuletea sasa hivi. Usikae kinyonge, sawa sister? Unajua kabisa mimi nakukubali kiasi gani dadangu. Yaani sio kirahisi rahisi tu. Ina maana Musti mpaka amefikia hatua ya kuingia kwenye himaya ya maisha yangu. Hanijui ina maana. Sasa sikiliza, mimi hilo tambo nakuletea. Alafu sipendi nikuone unakaa kinyonge. Sawa?
Mwenyewe mimi nilikuwa nataka niposti vitu vyangu, sasa mtu kaondoka nao, mimi naposti.
Naomba hapa usitoke, au sio? Mimi nakuja sasa hivi na hilo tambo. Sawa?
Lazima mboga ya chino kulutu mama.
Oya, Musti yuko wapi? Naongea na wewe unajua. Namtafuta Musti yuko wapi?
Musti hayupo.
Oya, sikiliza. Nadhani mimi mnanijua. Nitakuja kufanya kitu cha ajabu.
Musti hayupo.
Oya, sikiliza. Uswahili mimi sipendi. Alafu mimi ni muuni, nadhani mnanijua hapa mtaani. Nikianzisha jambo huwa aliishi. Hivi Musti na kumchukua sister yangu tambo. Alafu anamkaba kabisa mtaani kweupe.
Ah.
Mimi sipendelee hizo pigo. Mwambie kabisa nitakuja kumuua. Sitaki pigo za ujinga ujinga, mimi sizitaki.
Ah.
Sawa? Nadhani ushanielewa.
Sasa jamani, mambo gani haya? Kwani huyu Musti ana nini? Mtoto gani hataki kunielewa, hataki kuelewa maisha jamani, ataishi vipi huyu? Anataka mimi nifanye kinini? Ah. We Musti, unataka kuleta mambo gani hapa? Eh? Ah. Mimi nifanye nini huyu? Eh? Jamani. Why Musti? Why? Unaiba tambo?
Uncle! Uncle! Eh! Wapi? Mjinga wewe. Wapi mlango? Oya. Sikiliza, kinachofuata nitambaka alafu nitamuua nakwambia. Sipendi masiala.
We Mungu! We Musti, wewe unatafuta nini? Umeiba hujaiba?
Baridi uje. Sister wewe. Sema angalia ujue mida hii mibovu ujue, afu unapita pita kama hivyo peke yako sio kweli ujue. Mtu mwenyewe.
Rahisi anapita.
Sema angalia sister hapo kwenyewe uko peke yako ujue, afu wenyewe tushaingia mzigoni sasa hivi. Sisi tunakulaga ujue.
Aha! Aha! Kumbe.
Hapa mjomba, itabidi sasa uniachie mimi hiyo kazi kidogo, nimtafute yule bwana nimweleweshe. Na imani na imani na imani na upendo utakuwepo na miujiza itaonekana. Do. Wema.
Kwema, shikamoo.
Habari yako?
Safi.
Kakako yupo?
Eh, yupo.
Na shida naye hapa.
Bro. Ukiangalia kuna mgeni wako. Anakuja.
Habari kijana?
Sina haja na salamu yako. Umetimiza ahadi yangu.
Sikia nikwambie kijana. Kwanza kawaida binadamu alitimia, lazima uanze na salamu. Shikamoo mkubwa, habari yako za saizi, maisha yanaendaje, nyumbani watoto wamemkaje, vitu kama hivyo. Eh?
Asantula, sikiliza. Sitaki ugomvi na wewe, nishakwambia. Nadhani mnanijua vizuri sana. Sawa? Kama umekuja hapa mnatambo, mimi ndo nitakusikiliza. Huo kubwa ambao unahitaji, timiza kwanza malengo yangu mimi ambayo nahitaji kutoka kwenu kwa kitu ambacho mmemfanyia dada yangu. Sawa?
Eh.
Nisikilize kwanza kijana. Kaa ukijua Musti hajaiba. Sasa wewe unatakiwa unisikilize mimi kwanza. Sio?
Hivi wewe unategemea huyu ni mtoto mdogo huyu? Ni mtoto mdogo hajui kama ameibiwa? Hamjui Musti huyu? Hivi nyinyi mnatuonaje? Eh? Hivi mnanichukuliaje mimi? Nataka unyama wangu urudie kama kawaida, si ndivyo? Nimeshakwambia nahitaji tambo, vinginevyo hatutoelewana hapa.
Wewe kijana bwana. Kijana gani mwana sio muelewe wewe? Vitu vingine vidogo tu. Mnakaa mnaelewa. Mtu anamsikiza mwenzako anakuelewesha. Unataka umuelewe. Naye akueleweshe, umuelewe, muelewane. Sasa wewe baada ya kunisikiliza mimi unaendelea tu tambo tambo, tambo tambo. Wela yu tambo kwanza, maongezi kwanza, muelewe kwanza. Ni kwa nini nimekuja na nini?
Unataka ujue ni kwa nini?
Eh.
Haya, sawa, nakuja.
Sasa vitu vidogo tu titi tambo tambo tambo. Wela yu tambo eh?
Nishakwambia.
Hey, kaka. Kaka. Kome. Mtoke miba pakaza kutetea akome.
Mjumbe, unajua siku zote wewe mwenye kufungua na wewe ndo mwenye kufunga.
Ni kweli.
Katika kijiji hiki na kitongoji hichi, hasa kwenye nyumba kumi kumi ambazo naishi mimi kupitia wewe.
Ndio.
Wewe ndo mwenye kila kitu. Kwa nimekuja kwako nina maana yangu mimi kwa sababu najua wewe ndo msingi wa maisha.
Ni kweli mimi ni msingi wa maisha, hilo nalielewa.
Na maana kuja kwangu moja kwa moja. Siku zote labda kuna kesi, kuna mahusiano, kuna kitu kinachoendelea. Hapa nimekuja kwa sababu ya kesi. Siwezi kujizungusha oh nikamwambia kalikwenda, nimekuja kwa sababu ya kesi bwana.
Ndio maana yake.
Kuna huyu kijana bwana. Huyu kijana Kilangaso. Kilangaso anachokifanya sio kizuri.
Samahani kidogo. Waziri mkuu. Nakupigia.
Mwambie niko hapa, mwambie.
Na mgeni nitakupigia.
Mwambie nipo hapa.
Sasa wewe anakujua nani?
Eti eh? Ah, achana naye atakuumiza kichwa.
Ndio.
Sasa ni hivi. Mimi kwangu sikaliki na familia yangu.
Ndio.
Unanijua kabisa mjumbe, unanijua vizuri mimi niko na familia yangu ni moja tu. Na mtoto wa dada yangu yuko pale Musti.
Umeona bwana?
Namjua.
Lakini inasemekana kwa madai yake anasema Musti kamwibia tambo dada yake ambaye ni dada yake.
Yaani dada yake na Kilangaso.
Ndio.
Ndio.
Sasa analeta fujo. Lakini nimeona fujo zimezidi, nimekosokoso na mapanga. Ndio.
Sawa.
Nikaona mbona tatizo kubwa, lakini kila nikimuuliza Musti, mjomba, vipi hebu niambie vizuri, ananiambia baba mjomba mimi sijachukua tambo. Sasa nikaona kama hii inakuwa ni tatizo. Na suluhisho la tatizo ni wewe. Wewe ndio kusuluhisha.
Naam, sasa kwa kuangalia haraka haraka kwenye katiba, hii kesi tunaita ukiukaji wa haki ya binadamu.
Na wanyama wake.
Ehe, hii kesi inatakiwa ibebwe na Red Cross.
Sawa.
Kwa maana hiyo kwamba hawezi akachukua yeye sheria mkononi.
Hilo ndo kicholeta hapa ni hicho tu. Kwa nini achukulie sheria mkononi?
Anazunguka anapanga yeye machete.
Ndio najiuliza.
Sasa alikubaliki. Ila kwa sababu nimechukua kesi upande wako, lazima nimsikilize nawe hapo Kilangaso.
Ndio.
Kwa hiyo mguu wako mguu wangu yapo, twende mpaka kwa Kilangaso nichukue maoni.
Sawa.
Umenielewa?
Ndio.
Yani mtihani sana. Mtu hawezi kuzunguka na panga.
Wajumbe mna kazi.
Wewe acha. Dodoma. Dodoma.
Makao makuu? Ndio.
Ninazo mheshimiwa mbunge, ninazo. Awi, siwezi kuacha, ninazo. Yaani bwana mtihani sana ukiwa na shamba wanasumbua. Ninazo tano.
Pilipili?
Ya pilipili.
Zina kesi?
Ni ile pilipili ya shamba ya kuwashia nini? Oh, ya washia nini?
Zinahitajika?
Wenyewe twanga.
Wanahitaji. Sawa, ni haki yao.
Wewe bwana, twende haki za binadamu.
Twende bwana.
Twende haki za binadamu.
Nini humu?
Kwa kina Kilangaso?
Kwa kina Kilangaso.
Twende. Wewe Kilangaso. Kilangaso. Wewe Kilangaso. Yaani mimi huwaga sipendi madharau, umenielewa?
Safi.
Yaani kama unavyofahamu yapo mimi ni mjumbe sana. Umeelewa? Nataka umwite kakako na maongezi naye, umenielewa?
Haraka.
Hawezi akachukua sheria mkononi. Yeye nani kwenye hii dunia?
Mjumbe.
Mashirika mengi baina ya mashirika ya watu wanafanya vuto. Umoja wa Mataifa unakaa, yeye analeta ulimbukeni. Muite, kwa nini anashika panga hadharani?
Haraka! Haraka.
Muite.
Mjumbe kasema.
Hayupo, ametoka.
Ametoka eh?
Ndio.
Sasa ngoja nikwambie. Mwambie mjumbe wa nyumba ya kumi zote hapa mtaani amekuja. Mwambie hataki masiara sana, umenielewa? Mwambie jela ipo na mahakama ipo na sheria msumeno, ndio maana yake.
Si unakata kote kote. Upo.
Mwambie sipendi madharau kwenye kata yangu na shina na chama changu hakitaki dharau.
Ndio.
Mwambie aje kuniona nyumbani kabla jua halijazama sana. Twende zetu. Na bila ya kusahau, mwambie sipendi madharau. Jua halijazama aje nyumbani. Twende zetu.
Huyo ni mjumbe.
Yani upumbavu.
Na wewe
Yeye nani kwenye dunia? Yeye nani?
Eti.
Mi mjumbe nalipwa posho.
Ya nini?
Nalipwa mshahara.
Inakusaidia nini?
Tunatumikia umma.
Umma. Ni umma tu.
Anaojigonga shenzi type.
Kinyume na ng'ala.
Ataniambia nini? Muulize baba yake, dada yake, ataniambia nini? Downtown kitambo. Wewe twende. Twende au nianze na wewe?
Take care. Take care.
Okay, take care.
Na bora uvokuja.
Kuna jipya gani?
Amekuja hapa mjumbe na huyo mjomba wake Musti. Wameongea maneno hayo mpaka mimi nimeogopa. Nikasema hata sijui kama hiyo simu yangu nitaipata tena.
Kwa hiyo hajaleta tambo mpaka sasa hivi.
Hawajaleta, na huyo mjumbe amesema hivi, humwambii chochote, huwezi kumfanya chochote na atakufunga ukiendelea kumfuatilia. Yaani wamepiga mikwara hiyo kaka, mimi mpaka nimeogopa.
Kwa mjumbe ndo anaongeza kauli, au sio?
Ndio, yani kaongea maneno mimi mpaka nimeogopa. Yaani anafanya kwenda narudi tena ananiambia. Yaani mpaka nikasema bora hata ambavyo haupo. Maana hata angekufanya kitu ambacho cha tofauti, mimi ningeogopa.
Unajua sister, wanachokitafuta watakipata muda wote. Nadhani unanijua kabisa. Alafu watu wananiingilia kwenye maya maisha yangu. Alafu bado wananizungusha, wananiumiza akili yangu. Alafu mwisho wa siku mimi sipendi nione wewe unakaa kinyonge unaumia. Alafu mjumbe ananyanyua ngwala zake anakuja mpaka kwenye familia yangu tena. Ina maana wananijua kabisa. Na nitakachoenda kukifanya nakwambia, sitoelewa mtu yoyote.
Kaka, hapo sasa mimi ndo unaponitisha. Unataka ukafanye nini? Ile serikali. Ile baba ni serikali. Usifikiri unavyozingua na rafiki zako ndio ukafikiri na ndio ulikuwa mzigo. Yule ni serikali baba, utaozea jela.
Mimi hilo siangalii. Yaani mtu anaponigusa sehemu kubwa ya maisha yangu mimi huwa siangalii cha serikali wala nini.
Kaka, nisikilize mimi, punguza jazba. Mimi si ndo niloibiwa. Sawa, umenunulia wewe kakangu, sikatai, si umenunulia wewe. Lakini mimi nakupenda. Hivi leo kesho na kesho kutwa umeenda kufanya kitu kwa hasira zimekupelekesha, umeenda kufanya kitu kumpasua mzee wa watu yule. Haya, ameenda polisi, umeozea jela, mimi naishije hapa?
Ah, yes ananihitaji. Sema niambia niende kwake. Wacha mimi niende. Alafu mwisho wa siku utajua.
Lakini ufanye chochote.
Wewe tulia.
Huyu simwamini huyu nyinyi jamani, mimi huyu. Tajua wenyewe bwana.
Yaani nimesikitishwa sana na tabia ya huyu kijana, umenielewa?
Umeona?
Siwezi nikalifumbia macho nikiwa kama ngazi ya serikali husika.
Ndio.
Yaani anaonea umma na mimi naona.
Na ina imani tungemkuta ungetenda maajabu.
Yaani kwanza kama mzazi, kwanza ningenasa makofi. Hilo la kwanza. Na ndio maana yule dada pengine amejua kakake pengine yuko ndani. Ameshindwa kusema.
Ndio.
Muhuri uko ndani unafanya kazi.
Umeona?
Muhuri unafanya kazi. Yaani siwezi kukubali masuala haya yaendelee ya nguvu za hivi. Mimi siwezi kuelewa. Naomba wabunge wote ikiwezekana tuweke kikao. Hebu we tulia kidogo, wewe, hebu tulia kidogo wabunge wote.
Sikiliza nikwambie, taarifa zako zote ninazo. Hivyo unaweza kanifunga mjumbe. Wewe unakuja kwangu alafu unaweka biti ambazo hazipo kwenye nyumba yangu mimi.
Amefunga. Eh? Huyu amefunga ndo shida yake. Huyu shida yake amefunga.
Wewe unaweza kanifunga wewe?
Eh?
Eh?
Nani?
Kwa unaongea na nani hapa?
Wewe kwa muelewa, umeelewa. Kwa muelewa, umeelewa. Yaani sisi tunaongelea sasa kama manunda kitambo. Wewe nunda.
Hivyo unanichukuliaje mimi? Wewe unijui wewe?
Eh?
Nadhani vurugu zangu unazijua vizuri sana.
Baridi. Baridi.
Hizi ndevu sijachukua manyoya ya beberu nikazibandika. Nitakupa adhabu utajuta. Wewe unaweza kunifunga mimi wewe?
Eh?
Eh?
Nani ameongea maneno nani? Nani anaongea kusubutu nani?
Mjumbe ni nani?
Mie wewe mie.
Nani alifika kwangu?
Huyu ndo kanipeleka kaja akasema tu tukamwone Kilangaso. Wewe muonevu wewe.
Wewe. Wewe. Usijifanye taila unajua. Mimi ni mtu mbaya afu naweza nikakuharibu sasa hivi hapa.
Wewe wala usijinyonge, usifikie hatua hizi.
Sikiza nikupangilie. Siku ya leo kabla haijaisha, nahitaji tambo langu nilipate. Wewe si ndio mjumbe? Si ndivyo?
Mema.
Naomba nilipate. Tambo langu nilipate kwa muda. Nadhani ushanielewa.
Nem baba. Ile samani kidogo Kilangaso. Njoo mara moja babangu, njoo. Kilangaso. Wewe Masatua. Masatua.
Niko chooni.
Wewe uko chooni wapi mimi nimeumizwa wewe?
Ngoja nimalizie.
Vipi vilivyotoka? Natumai hamna kitu kibaya umefanya.
Hakuna kitu kibaya ambacho mimi nimekifanya. Lakini nishampanga huyo mjumbe. Kwa ndugu yake Masantula yule Musti ndo kachukua tambo lako. Ili amani iwepo, kwa hakuna ubaya wowote, tambo lipatikane. Vinginevyo nitakuja kuharibu. Na nimewaambia kabisa ikipita siku ya leo bila tambo kupatikana nitaharibu.
Unajua kaka, siku nikwambia kitu kimoja kakaangu. Mimi vile nilivyokuwa nakusisitizia pale saa ile, usiende kufanya kitu kibaya, sijui nini na nini. Sio kwamba kaka nakuvunja heshima, hapana. Mwenyewe unajua wewe ndo mama yangu, ndo baba yangu. Sasa leo ukija ukifungwa kakaangu, mimi nitaishije hapa? Ndio maana nakuwa nahofia, nakuhofia sana wewe. Mimi sijali kuhusu tambo, najali sana kuhusu wewe. Wewe ndo kila kitu. Ndio maana mimi naogopa. Lakini kama hujafanya kitu chochote, mimi nashukuru Mungu.
Sister, hilo ndo wasiwasi. Mimi ninachokifanya najielewa, najitambua. Alafu hakuna kitu kibaya ambacho kitakuja kutokea. Ila mwisho wa siku watu wanapoita madharau kwenye himaya yangu, mimi naharibu, wasiangalii cha nani wala nani. Ila ndio hivyo tu, nimeshawapanga. Siku ya leo ikipita hivi hivi bila kuleta tambo, ndo nitaharibu. Sipendi madharau yani.
Sawa.
Kwa hiyo endelea kukorofisha korofisha hapa, mimi nipo ndani.
Na alafu napika ile mboga yako ile.
Ah?
Najua umekasirika leo, ukasema huyu bwana huyu akitoka huko bwana nimpikie kile kimboga chake.
Haina noma, wewe fanya fanya korofisha korofisha, mimi sina kujua eh. Mama mjengo, mama mipango. Poa poa.
Haya.
We bwana, mimi nikuulize swali moja, umeelewa?
Ndio.
We uongozi mtaani uko mara ngapi?
Uongozi si unaanza na mjumbe?
Mjumbe nani?
Wewe.
We unajitambua?
Ndio.
Kuwa na uelewa, mimi mjumbe ndio, lakini uongozi mtaani uko mara ngapi?
Uongozi si unaanza na mjumbe, unakuja mwenyekiti.
Kwani wewe uelewa wako usiende kwa mwenyekiti?
Sasa nitaanzaje kwa mwenyekiti wakati lazima nianze na mjumbe?
We anza kwa mwenyekiti, naye ana uongozi tena analipwa, umeelewa? Usi mimi binadamu, nikwambie ukweli, mimi binadamu nakufa nazikwa pia na roho.
Una maana gani?
Wewe usiniponze wewe. Wewe mtu anakuwekea panga kwenye bega, wewe umeona uko ndani? Na kwa nini ufunge mlango?
Nilikuwa nimeweka self defense.
Kwa hiyo mimi ndio na roho ya plastiki, si ndo manake? Jifunze kuwa na haya na aibu. Wewe una haya. Mtu anauliwa unaangalia, wewe sio binadamu wewe.
Kwa unamaanisha nini sasa?
Sitaki kazi, umeelewa? Umenielewa? Kwanza mimi kupewa hichi cheo wazazi shinikizo la kwao, umenielewa? Lakini mimi kibarua hapana. Wewe bwana mdogo anapiga panga la hapa, wewe ungekubali wewe? Ungekubali?
Sasa hapo unanimaanisha kwamba wewe ushirikiano unakata sasa.
Ushauri kwa wewe mjumbe.
Eh?
Ushauri wangu unavyoona, tangazia wananchi, piga la mgambo, ambie nimekabidhiwa.
Ujumbe. Wewe toka lini kana mimi nimesoma mimi? Mimi nimesoma toka lini?
Uhitaji elimu nyingi. Tafuta wewe tupige, mimi ndo nimekupa idhini wewe kuwa mwelewa. Wewe ni mwana, ni binadamu, umenielewa? Upendi ujumbe?
Kwa sio sana.
Basi wewe komaa, lakini mimi nimeshindwa, umenielewa? Wewe unafuatwa na panga mjumbe, sina hata mlinzi. Mbona wenzangu hata wana mabodyguard? Acha masuala yako wewe.
Hapo vipi? Fresh. Danje uongo.
Na njoo wapi? Najionea mauzauza tuenda sielewi mjomba. Yaani sielewi kabisa mjomba, yaani sielewi. Huwezi kuamini mjomba, hata mjumbe ananikataa. Eh? Mjumbe ndio mimi kazi siwezi, labda uende mbele. Sasa naendaje mbele bila kusukumwa? Mimi naendaje mbele bila kusukumwa? Na ili niende mbele ili nisukumwe, lazima kuwa kuna kama mtu kama mjumbe ndio anakusukuma, bwana nenda kwa mwenyekiti, Nenda kwa mtendaji, nenda kwa mkurugenzi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unatakiwa mtu usimamie kama mjumbe. Sasa mjumbe mwenyewe amesema hii kazi haiwezi. Hebu fikiria inakuweje mjomba?
Sema nini anko? Mwenyewe mpaka sasa hivi unajua si unaonyesha ni unyonge, unajua? Alafu mimi sifagiliagi pigo kama hizo, wewe mwenyewe unaelewa mwenyewe namba ujue. Ushanielewa? Mimi mara kwanza nishakwambia ile swali niacheni malizano mwenyewe, sema ndo kasema ile wewe unaweza ujue. Picha unayoipata mpaka sasa hivi kwamba mjumbe mwenyewe ujue hajiwezi.
Mimi naweza, sema si basi tu mimi naweza. Kwani mimi siwezi mimi? Mimi naweza ila basi tu.
Kwa mwenyewe ungekuwa unaweza usingesema habari za serikalini. Mimi najuaga huko mieusho kila siku ujue. Sema baridi sio swala, ushanielewa? Hapa kwenyewe mimi nishakaa nishawaza ujue. Nishatafakari.
Unawaza?
Nishashauriana na halmashauri ya kichwa changu ujue.
Wewe unawaza nini? Usije ukawa unawaza vitu vyako vya ajabu ajabu. Mimi sipendi mjomba. Mjomba mimi sipendi. Mjomba sipendi mjomba. Ukiwa unawaza waza vitu vyenye msingi, sio unajiwazia tu.
Baridi nisikilize sasa. Mimi nisha think about kila kitu, ushanielewa?
Msingi.
Eh.
Sio unasinki tu vitu unavishusha vinashindwa kwenda. Unasinki vitu vyenye msimamo. Sawa?
Baridi tulizana nikuelekeze basi. Unajua kimazingira nini? Kila mbabe ana mbabe wake, si unaelewa? Si unajua swala hilo?
Ndio.
Si wenyewe tunachohangaika hapa muda wote sisi tunatafuta amani. Si unajua?
Ndio.
Lakini sio kwamba sisi tunashindwa kuhamisha ambushi lolote, sisi tukiamua kuleta tunalileta.
Ndio.
Baridi barafu. Mimi kuna njia nimeifikiria hapa kwenyewe na sisi tutafanikiwa afu fresh.
Ipi?
Na njia yenyewe nyepesi tu, ni kama tebu ya pili.
Ehe, ipoje?
Usipoteze, hamna kupoteza muda. Ila hapa tunapoendelea kupoteza muda kama hivi ujue ni sawa sana kusubiria salamu kutoka kwa kipofu, afu utakuwa huo uongo. Hiyo sio kweli.
Uongo. Ni uongo ndio.
Baridi yule bwana.
Alafu wewe Kilangaso mjombangu kujifanya wewe ndo msela nunda mkabaji jitu jambazi, utakuja kufa. Sitaki mambo unayofanya katika huu mtaa. Za mwizi 40. Utakuja kuletewa maiti mimi hapa. Nimekulea vizuri lakini sasa itikadi zako unazoletea hizi nitakumaindi. Umeelewa? Ulichokiiba naomba ukirudishe. Nakupa masaa mawili. Na ole wako usirudishe, utaona. Yaani advertise tu unaanza kula ile banda. Alafu nakufuata na wewe.
Sawa mjomba, nimekuelewa. Nitabadilika na nitafanya hivyo, nitavirudisha hivyo vitu.
Sitaki kusikia huo pumbavu tena.
Sawa, nitafanya hivyo.
Haya, shika.
Hii ya nini sasa hii?
Kanue kiwembe umnyoe wewe nywele wewe.
Poa mjomba, haina shida, imeisha. Mimi namjua. Kuaga ishi maongwa.
Baridi yangu fresh.
Kavae koti.
Ah, kweli yangu.
Masaa mawili. Sawa? Na ukija kwangu hapa hiyo mibuti usivae hiyo. Uje umevaa malapa, kama sio malapa vaa hata maeboebo. Vaa buti hujapitia hata jesho. Unajua depo wewe.
Ushanielewa sasa.
Ah. Ha! Kumbe.
Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hapa kwenyewe hatuna time ya kupoteza.
Kumbe hata Panado ikikutana na chloroquine vidawa fulani vinanywea eh?
Sasa kumbe nini? Hapa no time to waste.
Eti eh?
Ushanielewa? Eh.
Twende.
Wewe simama. Yule mwenyewe ndo mama yake kila.
We vitu vya kawaida hivyo twende.
Twenzetu. Baridi.
Wewe umemjomba sometimes ukiwaza unawazua.
Karibuni sana.
Asante yangu, habari?
Asante bwana.
Safi safi.
La kimazingira kama bahati na kwenyewe tulikuwa tunakuja tusiyategemea kama tutakukuta.
Omi bahati.
Ah, yani kama sisi tumekuja huko imekuwa kama neema kukukuta.
Ukifika kwanza unatakiwa uamkie, usianze kusema oh kama bahati. Ndio nini sasa?
Shikamoo anko.
Mara bafu nishakatazaga masuala yako ya kusuka suka. Unasuka manywele yako namna hii nini? Utakuja kutongozwa barabarani uje kuwapa watu shida.
Ah, hamna hapo kitani kwenyewe anajua mimi namba hawezi kufanya hivyo, unajua?
Namba ngapi wewe? 7.
Ah, hizi namba zetu za kawaida.
Unazijua namba? 26 27 8.
Au 21, 24.
Sasa mimi mwenyewe nikimwonaga hivyo na enjoy, nikimwona kama dada yangu alifariki.
Kwa hiyo unapenda hivyo hivyo mwanao akifanya hivyo?
Ah, sasa kuna vitu vinanivutiaga mwenyewe naona kabisa dada yangu nimemkumbuka.
Ah, sawa, haina shida. Semeni kuna nyanya, vitunguu, nazi, vitunguu swaumu, udongo.
Ah, si nadhani tumefuata hivyo basi anko. Kimazingira sasa umejiongeza. Kipindi mara mwisho nakuja ilikuwa hapa hivi. Sasa hivi mahali imefika hapa. Sema ukijichekecha kama hivi mwisho wa siku tutalikuta kule.
Si linakuwa kila siku mvua zikinyesha linaongezeka taratibu.
Ya kweli.
Mbegu mpya.
Baridi yangu sio hapo mwenyewe nimekuja mwenyewe huyu anko wangu ujue.
Sasa baridi alafu uko hivyo una singlet.
Yaani baridi kwamba fresh kwamba nimekuja na anko wangu sio baridi ya
Wewe nyosha maelezo.
Usiniambie mimi viruga viruga vyako baridi sijui fresh sijui nini ndio nini. Fresh air.
Yaani mimi nimekuja na anko tu tumekufuata wewe hapa.
Umenifuata mimi?
Kuna mazingira anko nini atakupangilia.
Mazingira gani? Mazingira ndo nini? Mazingira ndo nini?
Ngoja kwambia acha yako wewe. Unajumauma nini bwana? Unajumauma kama kula mbilimbi bwana. Sikia kwambia ndugu yangu. Sawa? Kimazingira ni kwamba
Ha. wewe naye unarudia sasa mtu mzima.
Aha. Yaani ni hivi. Bwana kuna tatizo. Nadhani wewe unajua. Una wajomba zako. Hawa?
Ndio.
Sasa huyu ndo mwenye matatizo.
Wa kike wa kiume?
Wa kiume. Kilangaso. Anasumbua familia yangu. Umeona bwana? Kila kona tukae tukatulia. Panga tunakosokosa sisi wakosokosa na panga. Ne?
Hilo panga inakuwaje?
Anataka kukata panga. Kweli?
Kisa
anadai kwamba Musti kachukua simu ya dada yake. Kamuibia dada yake simu. Kweli? Sasa tukaona hili swala twende kwa heshima. Unajua mjomba ni mama. Kumbe kama ni hivyo tuje kwako kwamba wewe unaweza kuwa ni mtu wa busara, unaweza ukasaidia hili jambo kuliko kukaa tukaa tunakaa tunayumba yumba kama minazi kweli jamani kweli.
Mimi nimekusikiliza sawa bwana.
Ndio.
Unajua yule Kilangaso mpumbavu. Hana akili. Na dada yake naye vile vile mpumbavu.
Oho.
Hana akili.
Aha.
Na kuhusu simu, simu ninayo mimi.
Wewe usiniambie unasema nini wewe?
Hiyo simu ninayo mimi. Naomba mnisubiri hapa. Alafu tuongozane wote nitawaeleza kitu.
Anko unaona ujue mishi kama hizi mdo sizielewagi ujue si umeona sasa.
Hivyo viazi viko 24, nyanya zile pale ziko 200, vitunguu viko 25, kitunguu saumu viko 30. Ushaelewa bwana? Humo kuna udongo ni 15, nazi ziko 13. Nakuamini sana.
Ah, wewe aminia. Tatizo.
Sema Anko mimi nilikwambia mimi sijachukua simu yao.
Wewe.
Umeona sasa itikadi hizo unajua mimi sielewagi.
Sasa kumbe muda wote huu.
sana Ujue.
Kumbe tulikuwa tusingekuwa tumewahi muda mrefu jamani, kumbe mbona kumbe mnasema sijui tambo sijui nini, kumbe tambo lipo huko.
Mimi nakwambia leo ungeniachia tu mimi ningemalizana. Unajua anajifanya anajua kutumia zuna mwenyewe wewe. Mwenyewe sio mtu mzuri
Alafu ukirudi ukafumue, umesikia huko?
Mimi sio mzuri alo hata kidogo ujue.
Wewe!
Kilangaso, wewe na dada yako mambo yenu mnayoyafanya mimi sifurahishwi nayo. Kwa sababu mnafanya vitu kitoto. Hamjaingia in deep kufanya uchunguzi. Wewe leo unashika panga unaanza kukimbiza watu. Hii ni nchi ya amani baba. Wamekuja maaskari kutoka huko nani wilayani, wanakuja wanakungoa kabisa. Hiyo ni kesi ya mauaji. Unaposikia jambo fanya uchunguzi kwanza. Na nilishakaga na wewe nikakukanya nikakwambia wewe mtoto, hayo unayofanya siku moja nitakuja kukubabua. Nilisema hacha kabisa. Lakini bado wewe ndo msaranondo, wewe ndo muuni mwenyewe bichikoma, ukipita buti kubwa hilo kama boti. Umepiga kikofia chako, hizo ndevu zinakuchanganya, unajiona kama uko nchi fulani za Kiarabu, yani wewe ndo wewe. Uuni wako huo unaoleta sasa wenzako tushafanyaga kitambo sana. Alafu wewe kwako huo ni wa kitoto. Sisi tushafanyaga uni ile kinoma noma mpaka mtu anakuambia yule pale mwanangu kashakula nya yule. Umeelewa ile?
Mtu unaitwa mjomba sio mchezo.
Sio masiala. Sisi mtakiwa mtuheshimu. Sisi mnatuona hapa tumekaa hapa mbele ni wamama wawili.
Mamas.
Mamas. Kwa tunaweza tukatoa talazi kwenu nyinyi wote. Nikikupiga lazi wewe nakupata. Huyu akipiga lazi huyu inampata.
Mjomba ni mama.
Ndio.
Kwa hiyo mnatakiwa mtuheshimu kwa namna moja au nyingine. Msiletee mambo yenu ya ajabu ajabu haya. Wewe ni mtoto wa kiume huko na dada yako, mnatakiwa msaidiane nyinyi kwa nyinyi. Mama yenu amefariki, baba yenu amefariki. Baada msqueeze maisha, muangalie mnaweza mkajenga vipi kwenye development.
Now.
Lakini ndio kwanza mnafanya vitu vya kipumbavu, foolish age, hakuna kitu chochote cha maana.
Mjomba.
Wewe, sijakuruhusu uongee. Nitakunyoa nywele zako na meno sasa hivi. Nikianza judo zangu unanijua vizuri hapa. Naweka kidole kimoja hivi nazunguka huku na kupiga ile miguu ya Jet Li namna hii. Ka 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 nikitua napiga wiu.
Lakini kimazingira hao wamenikosea.
Wewe kimazingira nini unaweka kibesi nani unamwekea kibesi hapa? Unamwekea kibesi nani hapa? Nitakula pua. Mpumbavu mkubwa. Eto kaibiwa simu basi natoka na panga tunaanza kukimbizana kimbizana huko namna gani? Wewe umeibiwa simu. Umeibiwa simu?
Si useme.
Ndio.
Umeona sasa? Na mimi nilikuwa nafanya hivyo sio kwa ubaya. Ah, yote waliyofanya hao wanajua kabisa.
Kwa nini amchunguzi? Huyu alilewa.
Anko, mimi uchunguzi nimefanya kila kitu na najua kila kitu kinachoendelea. Ndio maana nikawa nafanya maamuzi haya na sijafanya kwa ubaya. Kikubwa zaidi mimi nilikuwa nataka tambo tu, alete tambo basi.
Umeona?
Ndio.
Na unajua kabisa mimi sister kiasi gani ninavyompenda, sitaki nimuone na kinyonge.
Wanasema tambo.
Hilo tambo la gongo.
Wanasema tambo.
Eh?
Sema anko, mbona ongee unajua unatamia usho hiyo hapo. Anko ameshakuelekeza kila kitu. Sasa mbona ongei kama hivyo?
Sasa wewe mjomba anaongea na mimi.
Alafu wewe nyinyi kwa nini mkiongea mnafanya fanya hivi nini mnalapu? Mnalapu? Kwa nini mnaongea mnafanya fanya hivi ndo nini? Mimi nasemaje? Huyu simu hajaibiwa.
Jomba.
Ndo mimi hapa anko wako nipo hapa.
Unajua.
Mjomba, mjomba, mjomba. Kila siku nakwambiaga wewe pombe uziwezi.
We.
Eh? Umekunywa bia sijui sita, tayari umetepeta.
Mwezi ndio nini?
Na tumekubaliana tunakesha leo.
Kwenda
Niende hivi.
kia pia.
We.
Hiyo. Charles.
Tatizo lako mjomba, wewe unanifanya mimi kama babu yako. Ndio? Kile unanijua vizuri. Sasa kunywa kiustaarabu. Kama uwezi pombe naomba usiendelee.
Okay.
Eh? Hapo kuna mimi mjomba wako. Kungekuwa na mtu mwingine hapa tofauti na mimi mjomba wako, anagonga visa, anasafiri. Haya, cheazi hiyo hapo.
We uko wapi?
Angalia usije ukamwaga sasa.
Mimi nafanya unafanya ndio nini?
Umeona bia ilivyokuwa tamu? Hii ndio bia bwana. Mjomba wako bado niko fiti. Vipi unataka kula? Sema kuna nyama hapo wanauza.
Hii vipi hapa? Ash.
We bia tu. Bia tamu. Bia bia. Bia tamu. We.
Anko.
Gonga. Umeona unakosa.
Anko unazingua.
Umeona unakosa. Wewe uzingue umelewa wewe.
We. Anko.
Nini?
Sijalewa.
Sasa ngoja nikuonyeshe action. Umeona hii bia? Naifungua hapa. Hii hapa umeona? Sikia sasa hii hapa. Umeona amefungua?
Unajua uchawi upo. Wewe. Fungua naye basi anko.
Anko tuache masiala. Sawa? Wewe ushalewa. Kwa hiyo naomba malizia hiyo kwenye glasi. Nikupeleke nyumbani ukalale.
Wewe fungua.
Kwa nini fungue bwana? Hiyo yenyewe hujamaliza kwenye glasi hapo. Tusigombane basi.
Anko sijalewa.
Tusigombane bwana.
Sijalewa.
Umelewa, nikikwambia usimame na mguu mmoja hapo uwezi.
We.
Eh.
Hivi.
Haya, mkono tu unateleza teleza. Maliza tuondoke. Na kwako kulivyokuwa mbali kule. Ah, sijui kama utafika leo. Unatoka hapo na kuchukulia boda boda unasepa zako.
Mimi. We.
Tena naomba sababu wewe una mtindo wa kupoteza kumbukumbu.
Ndani.
Hii simu yako hii nitakupa kesho asubuhi. Mimi hapa ndo nimesema. Sitaki lawama. Huko njiani kuna vijana wapolaji huko watakupola.
Mkwe.
Watakukaba. Mimi sio mkwe wako, mjomba wako.
Mkweje?
Mkwe?
Mkweje?
Mkweje?
Wewe unataka unachukua, unaweka wa mkwe.
Mkwe wako? Mkwe?
Hiyo mkwe.
Si simu hii. Na kuhifadhia mimi.
Uh-uh.
Sasa mtakurupuka kurupuka tu.
Umeona?
Sasa kwa mfano nawaonyesha. Hii hapa.
Umeona?
Sio simu yako hii. Sasa sikurudishi.
Hii mjomba.
Sikurudishi.
Sasa mimi si unajua kazi zangu zote mimi ndo ziko humo. Sasa
Umenitia fedha mtaani hapa.
Sasa mimi si binadamu mjomba.
Oa hapo kwenye sio tushadhalilishwa ujue kimazingira mtatulipa hata fidia. Oa kila boy mtu anigia hata fidia ujue. Ushanizalilisha sana mtaani, ushanikimbiza sana na mapanga ujue.
Shika simu yako.
Jamani.
Mimi nachoomba hizi tabia zife. Wewe muombe msamaha huyu mzee.
Samahani.
Samahani gani hiyo? Samahani, unanyenyekea.
Samahani gani hiyo? Samahani gani?
Nyenyekea.
Samahani gani? Samahani gani hiyo?
Apologize.
Nisameheni nimekosa.
Kwa kosa gani?
Na kuatishia panga.
Sema mwanaume atumii panga, anatumia ngumi.
Mwanaume atumii panga, anatumia ngumi.
Akitumia panga huo ni umama. Sema.
Akitumia panga huo ni umama.
All right. Na huo msamaha uliotuomba sisi hapa hautoshi. Unatakiwa umtafute na mjumbe.
Ni kweli.
Umuombe msamaha.
Ndio.
Ndio bwana? Tukikutana na mjumbe tutamuuliza, je, Kilangaso amekuja kukuomba msamaha? Kwa sababu huyo mjumbe hiyo kesi tayari ashaanza kuipeleka kwa mwenyekiti.
Ndio.
Kesi ikitoka kwa mwenyekiti inakwenda kwa diwani.
Umeona?
Sasa pale kwa diwani tap kwa mbunge. Kwa mbunge ikifika kwa waziri.
Umeona?
Ndio nakuuliza sasa hapo kwa mbunge kwa waziri. Kap kwa waziri mkuu.
Haya, kaipokea makamu.
Mama anasema kazi iendelee.
Haya, utakuwepo wewe?
Mjomba nitafanya hivyo. Sitaki hata huko yafike kabisa.
Niamkie.
Shikamoo.
Marahaba. Kwani toka asubuhi huja niamkia. Mbavu uliamkiwa.
Tutakuja kupata laana, niamkie mtu. Tutakuja kupata laana nyinyi watoto.
Shikamoo.
Sijui tuwape radhi hawa pumbavu.